Hii ni habari njema ya tarehe 9 mwezi wa 12. Ni tamasha kubwa kabisa, ndiyo tamasha kubwa la Kijumbe Brand. Ndani yake simulizi zote ambazo umekuwa ukizisikiliza kwa mwaka mzima. Utaenda kuwashuhudia wale wote ambao umewasikia kwenye simulizi kama wakina Shamimu, wakina Rehema na wote, pengine na Rhoda pia tupata nafasi ya kuwa naye hiyo siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 pale Rombo. Lakini kwa Same itakuwa tarehe 10, yani kesho yake tunamkia Same Jumapili katika ukumbi wa Mkomazi Stopover Garden, na kwa Rombo ni pale Samaria Hall. Kiingilio ni shilingi 5,000. Naamini kabisa unajipanga vizuri tuweze kukutana hapo rafiki, kwa ajili ya kuweza kufurahi pamoja, lakini kujifunza shuhuda za wote ambao tumekuwa tukiwasikia hapa. Tutawaona live, watasimama kuzungumza na sisi, pengine kuna mawili matatu yatatujenga kuanza mwaka mwingine wa 2024 tukiwa watu wenye nguvu zaidi na imani iliyojaa tele. Karibu sasa tuweze kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Rhoda. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Wiki iliyopita kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Rhoda alipata nafasi ya kutueleza. Ndio Rhoda anasema jambo kubwa zaidi lililopo kwa mpenzi wake, kwa mwanaume ambaye amempenda sana. Rhoda anasema mimi nimefika ama nimeenda kwa huyu mwanaume kama kulipiza kisasi. Ndio, kwa namna ambavyo rafiki yangu tumekaa tukajadili tukapanga, baba yake na huyu kijana amenitenda ubaya, amenipa maradhi, na mimi rafiki yangu akaniambia lazima nijiweke kwa huyu kijana kwa sababu huyu baba watoto wake ni wazima, na kama ni wazima basi lazima mimi niweze kulipiza kisasi, kwa maana ya kuwa na mahusiano na kijana wake, ili na mimi niweze kumpatia maradhi ambayo huyu baba amenipatia. Rhoda anasema moyo ni kitu cha ajabu sana kabisa. Huwezi amini, moyo wangu unampenda sana. Najiona kabisa kuwa huyu kaka hana hatia kabisa. Rhoda anasema huyu kaka ananieleza anaanza mipango, maandalizi ya harusi, lakini kabla ya maandalizi ananiambia lazima niweze kwenda kwa ajili ya kujitambulisha, pamoja na kwamba nafahamika, lakini sasa hivi nakwenda kwa mara nyingine kama mtu mwingine, kama kutambulishwa, yani niingie kwenye hili boma kama mwanamke wa huyu kaka, kwa maana kutambulishwa. Ndio Rhoda anasema moyo wangu unakosa amani, yani nikiangalia moyo wangu na hata mimi umempenda, umempenda kweli, lakini inaanzaje kwenda kutambulishwa kwenye hii familia aliyakuwa baba anajua kabisa mimi alikuwa na mahusiano na mimi? Ngumu. Ni ngumu sana. Rhoda anasema huyu kaka alinieleza kitu, akaniambia nakusikiliza wewe tu, kwa muda wote tumeishi kwa kuaminiana, yani tumekuwa kwenye mahusiano kwa kuaminiana, kwa maana ya kwamba hatujafanya chochote, yani hatujashiriki tendo la ndoa, kwa maana ya kwamba tunatamani. Huyu kaka anasema hayupo kwa ajili yangu, kwa ajili ya kunichezea. Yeye ananiita mimi ni wife material, na anasema mpaka tufunge ndoa. Ndio Rhoda anasema siku zikasonga, huyu kaka alianza maandalizi, akiniambia mama yake ameshafariki, lakini nyumbani kuna watu ambao watasimama. Taarifa hizi amemweleza baba yake kwamba kuna mwanamke aliyeteka hisia zake, mwanamke ambaye anamuona anamfaa kwenye maisha yake, mwanamke wa maisha yake. Ndio Rhoda anasema mpenzi wangu ananieleza shauku kubwa nyumbani, wanatamani kukufahamu. Rhoda anasema lakini nakumbuka sana Mpenzi wangu aliniambia kitu. Aliniambia baba amepata muda wa kuongea na mimi. Akaniambia, Rhoda mpenzi wangu, nihakikishie kama hautoniangusha. Unajua baba ameongea na mimi. Nikamwambia amekwambiaje? Moyo wangu ulishtuka pap. Nikamwambia babako amekwambiaje? Rhoda anasema huyu kaka akaniambia baba kanieleza kitu. Kaniambia nisije nikaingia kichwa kichwa katika mahusiano nikawa na mwanamke ambaye sio sahihi. Baba akaniambia mama yenu alikuwa ni mwanamke sahihi sana. Nimempoteza mwanamke sahihi sana kwenye maisha, na ndio chanzo cha kuanza mimi kutangatanga. Unajua mwanamke ni kama anakuwa mshauri kwako, anakuwa kila kitu kwako. Sasa ukitafuta mwanamke ambaye atakuja kuharibu mipango yako, kuchafua chafua, hata hii nyumba utakuja kuuza. Hutoweza kuangalia wadogo zako. Lazima uangalie mwanamke sahihi, mwanamke sahihi zaidi kwenye maisha yako. Rhoda anasema nikamwambia kweli? Ukakasema ni kweli kweli, natamani sana usije ukaniangusha. Na kingine baba alichonikumbusha, dunia sasa hivi mambo yamegeuka sana, mambo ni mengi, lakini mpenzi wangu Rhoda, mimi nakuamini, nakuamini sana. Nikamwambia sijakuelewa, yani dunia imegeuka nini babako amekueleza? Unataka kuniambia nini? Rhoda anasema mpenzi wangu akaniambia, unajua baba akanieleza ni vizuri kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu hii ni ndoa, tunaenda kufunga ndoa, lazima tukacheki afya. Na baba amenieleza hivi kwa sababu anasema ametembea dunia hii, anaifahamu, na yeye ni wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo sisi vijana tunakutana tu, lakini ni vizuri tukajua afya zetu, alafu tuweze kuingia kwenye hatua ya baraka ya ndoa. Najua hapo mpenzi wangu umefurahi Rhoda, maana unanihisi mimi ni kijana machachari machachari, mcharuko mcharuko. Sisi vijana sio wote vijana wa kitajiri wanakuwa ni wa kuonjaonja. Hapana, mimi ni kijana ambaye nimejiheshimu. Hata kama nimepita pita huko, lakini kwako nimeweka kituo, kwa sababu wewe ndo mwanamke niliyekupenda. Rhoda anasema kwa nyakati zote huyu kaka anaongea, mimi moyo wangu uko mbali kabisa, kwa sababu moyo wangu umeshtuka kweli. Swala la kupima, yani mimi nikapime na huyu kaka, ndipo twende katika hatua ya ndoa. Rhoda anasema huyu kaka aliniambia naona hauna raha. Vipi? Unafikiri labda mimi nimefosiwa na baba swala la kupima? Labda sijaliunga mkono? Hapana Rhoda mpenzi wangu, mimi naona ni sahihi. Naamini moyo wako utakuwa umejiridhisha na utakuwa na amani sasa. Ndio. Rhoda anasema niko hapa na tabasamu, lakini natabasamu kwa kuigiza. Yaani ninaigiza kabisa, moyo wangu umeshtuka, akili yangu imeshahama. Moyo wangu nasikia unatokota, nasikia uchungu katika moyo wangu kabisa. Nilimwambia mpenzi wangu naomba nipate nafasi ya kwenda kupumzika. Akaniambia vipi sasa, unajisikiaje? Umekosa amani? Mbona umekosa raha? Nikamwambia hapana, hapana. Mbona unatabasamu? Unataka nicheke kama chizi? Unataka nicheke tu kama chizi mpenzi wangu? Mbona nimecheka tu kidogo? Mpenzi wangu akaniambia hapana, basi naomba nikupeleke nyumbani. Yaani anipeleke nyumbani kwangu napoishi. Ndio. Rhoda anasema huyo mwanaume Alinipa nafasi, nikaingia kwenye gari, akanipeleka mpaka nyumbani. Ukweli ni kwamba akili yangu imechoka sana. Ndio, nilipata nafasi ya kupumzika nikiwa mwenyewe na tafakari tu yale ambayo tumejadiliana. Kuna jambo ambalo linaweza kweli kutimia. Rhoda anasema yani simu hapa zinapigwa si za mchezo. Yani huyu mwanaume hataki kuelewa chochote kuhusu mimi. Rhoda anasema sikuishia hapa. Usiku huu huu nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yangu, kazi ulionipa nimeshindwa kuifanya mwenzako. Akaniambia kwa nini? Kwa nini Rhoda? Nimekupa kazi lakini kama umeshindwa ni wewe, lakini mimi ni lazima ningelipiza kisasi. Umeshindwa kwenye nini sasa? Wakati kijana ameshaingia kingi, anakuelewa kila kitu. Unafanya kumburuza tu. Umeshindwa wapi shoga yangu? Rhoda anasema nikamwambia hapana. Nafsi yangu inauma sana. Unajua moyo wangu umempenda kweli. Nikwambie kitu rafiki yangu, shoga yangu, moyo haufai majaribio hata siku moja. Moyo hauwezi ukawa na majaribio. Mimi nimempenda huyu kaka, uweze mimi nimempenda, nimempenda, nimempenda na anataka tukapime. Hivi ninavyokupigia simu ni shauri, sijui nifanyeje. Anataka tukapime ujue. Mimi sijui itakuwaje. Rafiki yangu akaniambia, Rhoda umeisha. Na we nilikueleza umezubaa zubaa mpaka amehisi kitu. Nikamwambia hapana, hajahisi. Lengo la kwenda kupima ni kwamba anataka kunioa. Sasa mimi nimempenda na bado sikuwa tayari kumfanyia ubaya. Rhoda anasema ni machozi yananitoka, ninalia hapa kwenye simu. Rafiki yangu akaniambia, jamani, kweli moyo wa mtu kichaka. Hujisikia aibu Rhoda, baba mtu, mtoto mtu, wote haya. Hata kama ungekuwa hauna maradhi, anakutambulishaje kwao? Anakutambulishaje kwa babake? Na umelala na baba yake, hivi inakuwaje Rhoda? Rhoda, ungeenda kulipiza kisasi kama tulivyopanga, uachane na huyo kijana. Ni aibu. Aibu Rhoda. Rhoda anasema nilirudia sentensi nikamwambia moyo wangu haukuwa na amani. Kaka wa watu ni mstaarabu na amenifata kistaarabu, na moyo wangu pia umempenda. Siwezi kumtenda hilo jambo, siwezi kabisa, siwezi. Siwezi. Rhoda anasema rafiki yangu kaniambia, haya niambie nikushauri nini sasa? Cha kukushauri hapo acha. Hakuna haja kwenda kupima kwa sababu ndoa huwezi kuipata. La hasha, utaki basi fanya kila ambacho tulikipanga. Rhoda anasema tupo hapa, nimekaa hapa naongea na simu na rafiki yangu, mawazo yanakuja elfu elfu, yani sijui nifanye kipi niache kipi. Rhoda anasema palipambazuka, ninafanya shughuli zangu, namshukuru Mungu, lakini kichwa kikiwa na mawazo, hata usimamizi wa mipango yangu wa shughuli zangu unapungua. Sikutaka nionane na mtu yoyote, nipo tu ndani. Nipo ndani tu nawaza, lakini huwezi amini, yani simu zinapigwa kama itoshi. Huyu kaka alikuja mpaka nyumbani. Rhoda anasema naikumbuka siku hii, naikumbuka sana katika safari ya maisha yangu. Rhoda anasema huyu kaka alikuja hapa amebeba mazawadi, sio mchezo. Yaani amebeba mavitu mengi, maua, mavitu vitu mengi, machokoleti, manini, mazawadi mengi kweli. Rhoda anasema huyu kaka amefika hapa akaingia mpaka chumbani. Ndio. Rhoda anasema niko hapa Nikamwambia we mtu akiwa anaumwa wewe uamini, unakuja mpaka huku, ulikuwa unafikiri mimi nipo na nani? Rhoda anasema huyu kaka anacheka tu, anasema ah, ua la moyo wangu, mpenzi wangu, mwanamke wa maisha yangu. Ningekuwa mwanamke, ningekuwa mwanaume wa ajabu sana. Yaani nikae tu, unasema unaumwa, mimi nikae tu. Nikae tu Rhoda, nikae tu. Hapana. Chukua, shika hii. Au huwezi kula. Rhoda anasema huyu mwanaume ananipa mahaba ya hatari. Yaani nipo hapa, akaniambia chukua hii chocolate nimekuletea. Haya maua chukua. Rhoda nikamwambia abe, akaniambia unajua lazima tuwaze mbali. Lazima tuwe na mtazamo zaidi. Kwa nini hutaki kuwa mtu wa kuniweka karibu kwenye mipango yako? Yaani swala kama hili la kuumwa unaliona ni swala dogo, eh? Lakini nini kinakusumbua? Nieleze. Unajua tunaenda kuishi watu wawili kwenye nyumba moja, lazima tuendelee kusomana tabia zetu. Pengine hali ulionayo kwa sasa hutaki kuonana na mtu. Hali hii ikikukuta tukiwa ndani ya ndoa, utanifukuza mimi kama mume wako kwa sababu unataka kukaa mwenyewe mwenyewe. Rhoda, jipe mazoezi kwa sababu tunaenda kuwa wawili, sio mmoja tena. Lazima chako kiwe changu, changu kiwe chako. Biashara zetu lazima tuweke mezani, mipango yetu, tunatoka hapa tunaenda pale. Na haya ni miongoni mwa mambo ambayo hata baba amenishauri kwa sababu naenda kuitwa baba. Rhoda anasema namtazama huyo kaka, nikamwambia basi tu siko sawa. Akaniambia unasumbuliwa na nini? Au kauli ipi ambayo imekukwaza? Rhoda anasema huyo kaka akaniambia kitu. Rhoda, naomba nikwambie kitu. Napokaa karibu na wewe moyo wangu nasikia unazidi kulipuka. Uzuri wako, karangi kako, yani uko natural, yani nafurahi, napenda kukuona hivi. Nisaidie kitu. Nikashtuka, nikamwambia kitu gani? Kama ni hospitalini si lazima tuende leo, tutaenda mpenzi wangu. Rhoda anasema huyo mwanaume akaniambia hapana, hata mimi naamini tutaenda tu. Naomba leo, nimeweka hatua nyingi, tumeshafanya hatua nyingi za maandalizi za harusi kama hivi. Rhoda anasema ndio hatua tumezifanya, lakini hata kwenu sijaenda si bado. Rhoda anasema huyu kaka akaniambia hapana, sisi kwetu baba hana shida, yani kwetu tunakusubiri wewe, tunakusubiri wewe tu. Kwa hatua zote Rhoda hizi ambazo tumezifanya. Rhoda bado hutaki kunipa nafasi. Hutaki tu. Nikamwambia sitaki nini? Unataka nini bwana? Mimi nimechoka, sitaki usumbufu. Rhoda anasema huyu mwanaume alisimama akafunga mlango. Akaniambia Rhoda, hapana, sisi ni watu wazima. Rhoda, mimi si ni mwanaume wako, si mwanaume wa maisha yako. Ni nini hicho ambacho unachonitesa nacho mpaka dakika hii? Unaamini nitakuchezea tu bado nikwache? Rhoda, wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Rhoda anasema huyu kaka hapa chumbani pakatokea vuta ni kuvute hatari. Rhoda anasema huwezi amini kilichotokea. Rhoda anasema huyu kaka Alitumia kila awezalo ushawishi. Rhoda anasema mimi na huyu kaka tukajikuta tupo faraga. Kile alichodhamiria kukitenda alikitenda kwa urahisi. Tukajikuta tumeshashiriki tendo la ndoa kabisa. Rhoda anasema moyo wangu ukajawa majuto, yaani nilikosa amani. Rhoda anasema ukaka anacheka na furahi. Anasema Rhoda, nini sasa? Nini sasa unakosa amani wakati uko na mwanaume anayekupenda? Rhoda anasema hii ilikuwa ni siku njema kwa huyu kaka, yaani kwake anaiona ni siku njema, lakini kwangu naona ni siku mbaya sana. Ni siku mbaya sana. Najuta hata kwa nini alifika nyumbani. Najuta hata kwa nini nilimpa ushirikiano. Rhoda anasema unaweza ukafanya kitu ukasikia moyo unakuhukumu, sio mtu baki, yani moyo wako binafsi unasikia moyo unauma. Moyo unauma kweli. Machozi yalianza kunitoka. Namtazama huyu kaka kwa huruma. Rhoda anasema huyu kaka ananifuta machozi, ananiambia Rhoda, usilie, niko hapa, mwanaume mwema, mwanaume sahihi katika maisha yako. Usikasirike kwa kitendo ambacho kimetendeka hapa muda mchache uliopita, lakini mimi naona ndio kwanza nimezidi kukupenda. Ah, Rhoda, nakupenda sana.
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Haya anatuambia mpendwa rafiki anaitwa Rhoda katika safari ya maisha yake. Rhoda anasema napokumbuka haya moyo wangu unauma na kuugua. Ndio. Rhoda anasema tuko hapa. Huyo kaka alitoka hapa akaniambia naomba nitoke mara moja, kuna kitu nataka nikakuletea. Naamini utafurahi, naamini utarizika. Rhoda, pole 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 pole. Rhoda anasema nipo hapa. Huyu kaka alivyotoka tu, Rhoda anasema sijui nina shida gani. Yaani nilijisikia kama nina misi kwa dakika chache alizotoka. Nilijisikia kama nina hali fulani kaamani kamerudi. Nilisikia kama nina kaushindi, yani kama vile kuna kakitu kametendeka kwangu kamenipa kama wepesi. Yani kuna kihali fulani nilianza kujisikia vizuri. Rhoda anasema nilimpigia simu rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yangu wacha kabisa. Akaniambia bado unaendelea kusimama na msimamo wako kwa huyo mwanaume. Rhoda anasema nikamwambia najisikia vibaya, lakini kuna saa najisikia vizuri hata sijielewi kwa kitu ambacho kimetendeka. Moyo wangu hauko vizuri kivile. Akaniambia ni nini? Rhoda anasema nikamweleza rafiki yangu, nikamwambia wewe amini kaka amekuja hapa, amekuja kwangu, si akanilazimisha. Shoga yangu tukajikuta tumefanya chochote kitu. Rhoda anasema rafiki yangu alicheka sana, akasema nilijua tu Rhoda. Kwa hiyo hapo, kwa hiyo baba mtu na mtoto mtu, yani kama mdundiko umerudi yuko huko nyumbani. Rhoda anasema nikamwambia sitaki niamini, sitaki niamini hicho kitu na sikukitenda kama tulivyopanga. Mimi nimepitenda, yani nimejiona kama ni mapenzi tu kawaida. Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia basi kwisha habari yake, uamue uendelee, uamue usiendelee, jambo limetendeka. Ndio. Rhoda anasema niko hapa. Dakika chache mpenzi wangu akarudi tena, tukajiandaa tukatoka. Rhoda anasema yani yeye anasema amenipenda zaidi na mimi nasikia kama nimempenda zaidi.
Rhoda anasema tunaendelea na mahusiano, lakini sasa hivi jambo la kupima limeshaondoka kwenye akili ya huyu kaka. Sasa imekuwa ni mara kwa mara tunakutana, mara kwa mara tunashiriki, na kwao bado haijafahamika kama muhusika anayekwenda kutambulishwa kuwa ni mimi kabisa. Maisha yanaendelea, mambo haya yanaenda kwa siri sana. Ndio Rhoda anasema siku zikazidi kusonga mbele, maisha yanazidi kuendelea na mimi nazidi kufanya mambo yangu ya msingi. Mojawapo ni kumwangalia babangu kabisa. Kwa nazidi kuwajulia hali nyumbani kwetu Mwanza. Wakati huo mahusiano yanaendelea na huyu kaka. Rhoda anasema naikumbuka siku hii, rafiki wa karibu wa huyu mwanaume ambaye nipo naye kwenye mahusiano aliniambia kitu. Rhoda anasema huyu kaka alikutana na mimi kwenye shughuli zangu, akaniambia nawachukia sana wanawake, hasa mwanamke mwenye tabia kama za kwako. Nikamwambia unanifahamu mimi? Unanifahamu mimi? Yaani unavyozungumza hivi unanifahamu mimi kuliko anavyonifahamu rafiki yako? Heshima gani ya kunieleza maneno kama hayo? Unanichukia mimi? Nimeshakutendea ubaya wapi? Rhoda anasema huyu mwanaume akanieleza kitu, akaniambia wewe ni mbaya sana. Sio kwamba sikujui, mimi nakujua. Nakujua sana. Najua kabisa fika ulikuwa na mahusiano na huyu baba mzee wa hawa vijana. Kwa nini hukuwa na huruma? Kwa nini hukuwa na hofu kabisa? Ukaamua uiteketeze familia kwa sababu mama mke wa huyu mzee alifariki kwa ugonjwa. Huyu mzee umeona nao amekupa wewe na ukaamua kurudisha kwa watoto. Naamini kabisa hauna mapenzi kwa ule kaka, umeenda kulipiza kisasi. Uone kama hii dhambi itakutafuna kwa kutenda kosa unalolijua. Rhoda anasema maneno yananichoma, lakini ninajibu hapa kiujasiri tu. Nikamwambia sikiza nikwambie, hayo maneno unayozungumza hakuna lenye ukweli hata mmoja, na sisi tunapendana. Huyu mtu akaniambia kama mnapendana, mbona mpaka sasa hujafika nyumbani? Sikiliza.